Subscribe Mwananchi Digital.
Kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mbunge wa jimbo la Kishapu mkoani Shinyanga, Suleiman Masoud, imeahirishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wilaya ya Shinyanga ambapo itatajwa tena Juni 25 mwaka huu. Mbunge huyo alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza Mei 8 mwaka huu mahakamani hapo kwa shauri la uhujumu uchumi namba 10 la kosa la mwaka 2020 na kusomewa mashtaka 12 ya uhujumu uchumi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Ushindi Swalo. Kwa upande wa mshtakiwa ukiongozwa na wakili Frank Mwangolo, upande wa serikali ukiongozwa na mkuu wa mashtaka mkoani hapo Margaret Ndaweka. Mbunge huyo anakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi pamoja na shtaka la kupatikana na silaha, kupatikana na risasi, kumiliki silaha inayoharifu kinyume na sheria kwa mujibu wa sheria ya umiliki silaha namba 2 ya mwaka 2015. Shtaka la 5, 6, 7 na 8, 9 ni kumiliki silaha bila kuwa na kibali.
Subscribe Mwananchi Digital.